Tambua roho ya imani. Imani. Sema tena amen. Hebu nyosha mikono, sema e Bwana Yesu, nipe neema leo, nisaidie leo, nifundishe leo, katika jina la Yesu. Kuna kitu umekosa ni kwa sababu roho ya imani haipo. Wewe umekuwa na neno la imani lakini hakuna roho ya imani. Sema tena amina kwa Bwana. Ndio maana leo hii Roho Mtakatifu akusaidie ili upate kwenda mahali pako. Ndio maana mafundisho linapokuja linataka likutoe mahali kwenda mahali. Sema tena amen. Kuombewa tu hakutoshi. Kuambiwa kusoma neno la imani tu hakutoshi. Sema tena amina kwa Bwana. Sema tena amen. Sema roho ya imani. Sema tena roho ya imani. Sikiliza, kuna vitu viwili. Kuna neno la imani, neno la imani, halafu kuna roho ya imani. Sema tena amen. Sema tena amina. Tunaposema neno la imani ni ile hali ya kunukuu, unasoma neno la imani. Kwa mfano anasema wakamshinda shetani kwa damu ya Yesu. Halafu umelisoma neno, umeliamini hilo neno. Kumbe damu ya Yesu itanishindia. Hilo ni neno la imani. Sema tena amen. Lakini kuna roho ya imani. Ndio maana neno ni neno, lakini kuna roho inakamilisha neno, inakuwa nyuma ya hilo neno ulilolisikia. Sema tena amen. Bado sijaeleweka. Sikiliza. Kitabu cha Mwanzo 1:1 anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nini na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Anasema Roho wa Bwana akafanyaje? Akatulia. Alipotulia akaanza kutamka neno. Angalia, neno jumlisha roho. Sema tena amina kwa Bwana. Sema tena amen. Ndio maana unaweza ukawa na neno la imani, kama hakuna roho ya imani unaweza ukabaki pale pale. Ndio maana neno huua, roho huisha. Sema tena amina. Sema tena amen. Nyosha mkono, sema e Bwana Yesu, mchana wa leo neema yako inisaidie katika jina la Yesu. Sikiliza. Sikiliza. Roho wa imani yeye huwa anatenda. Anatenda. Neno la imani linabaki kama lilivyo, linahitaji kitu ambacho ni roho. Sema tena amen. Najaribu tena niongeze kitu kingine. Sikiliza. Kwa mfano, ni nani yuko hapa uliwahi kuambiwa neno na mtu na lile neno likafanya ukose amani mpaka ukasema ase kuna kitu fulani ameniambia, yani nasikia moyo unauma. Sikiliza, hicho sio tu neno peke yake, kuna roho nyingine iko nyuma yake. Sema tena amen. Sema tena amina. Maanake kuna roho nyingine iko nyuma ya hilo neno. Ndio maana wakati Mungu anasema iwe mbingu, Roho Mtakatifu alikuwa akithibitisha lile neno. Sema tena amina kwa Bwana. Sema tena amen. Ndio maana roho wa imani yeye anatenda. Yaani kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinafanyika. Sema tena amen. Nyosha mikono, sema e Bwana Yesu. Akahubiri neno, akakusisimua kweli kweli mpaka ukasema kuanzia leo sitaiba tena, kuanzia leo sitafanya tena jambo lile. Neno limekusisimua la imani. Umetoka hapo, kesho tu, sio mbali, kesho umefanya tena. Kumbe yafaa roho wa imani afuatane. Ndio maana nikasema kuna neno la imani, lakini pia kuna roho wa imani. Sema tena amen.
Neno la imani linakuwaje pasta? Warumi sura ya 10 na mstari wa 8, nisomee haraka haraka. Anasemaje?
Warumi 10 mstari wa 8 unasema, lakini yanenaje?
Ndiyo. Lakini
Lakini yanenaje?
Lakini yanenaje?
Lile neno li karibu nawe,
Lile neno
karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani ni lile neno la imani
li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, yani lile neno la imani tulihubirilo, lile neno la imani, ukauone wokovu wa Bwana, neno la imani.
tulihubiriwa.
Lakini sasa ili pawepo na matokeo lazima awepo roho wa imani. Sema tena amina. Sema roho wa imani.
Roho wa imani.
Sema e Bwana Yesu, nisaidie kuwa na roho wa imani.
Ee Bwana Yesu.
Nisaidie kuwa na roho wa imani katika jina la Yesu. Roho wa imani. Anasema kitabu cha Waebrania 11, anasema imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, lakini yapo. Sema tena amina. Imani unakuwa na uhakika wa mambo yanayokuja. Imani imeyaona yale pale yanakuja, lakini bado, lakini yapo. Ile imani sasa yafaa iambatane na huyo roho wa imani, kwa sababu kuna jaribu la imani. Imani yako inaweza ikajaribiwa na ikatingika. Ndio maana lazima roho wa imani asimame na hiyo imani yako. Sema tena amen. Unaamini nini? Ndio maana kuna wakati unaamini baadaye imani yako inajaribiwa, unasema nitavuka kweli? Nitafanikiwa kweli? Mbona kama kuna hivi tena? Unashangaa inakuja roho ya kukata tamaa. Warumi 10 na mstari wa 17, soma hapo. Ndio maana neno la imani lenyewe linakuja kwa kusikia, unasikia.
Warumi 10 mstari wa 17 nitasoma.
Ndiyo.
Basi imani chanzo chake ni kusikia,
Basi imani chanzo chake ni kusikia,
na kusikia kuja kwa neno la Kristo.
na kusikia sasa huja kwa neno la Kristo. Nisikilize. Kwa mfano, kuna mtu huko hapa, ulisikia mtu anakuambia, I say, twende mahali utamuona Mungu, si ndio? Twende, twende, utapata hilo hitaji lako. Ulisikia. Imani huja kwa kusikia neno la Kristo, ukasikia, halafu ukachukua hatua, ukaja. Ulipokuja ukakuta mtumishi anafundisha neno, halafu lile neno ukaliamini. Neno la imani linasema usiogope, utapona. Usiogope, utapona. Ndio maana neno la imani linapokaa ndani yako sasa, yafaa sasa hiyo roho wa imani athibitishe ili uone matokeo. Ndio maana imani bila matendo imefanyaje? Imekufa. Maana hakuna matendo, hakuna matokeo. Ndio maana ishara inafanya mtu aongeze imani. Sema tena amen. Yaani unaona ishara. Ile ishara unayoiona na kuisikia inakufanya useme, kumbe kuna nguvu za Mungu. Kumbe kuna kitu hapa. Sema tena amina kwa Bwana. Na imani yako inaongezeka tena kwa sababu kuna ishara umeisikia. Imani, hebu nisomee kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 13. Tuangalie roho ya imani sasa. Ni roho wa imani nayo ikoje? Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 13 anasemaje?
Korinto wa pili na mstari wa nitasoma. Lakini kwa kuwa tuna roho
Lakini kwa kuwa tuna roho
ile ile ya imani,
ile ile ya imani,
kama ilivyoandikwa,
kama ilivyoandikwa, naliamini, na kwa sababu hii nalinena.
naliamini, na kwa sababu hiyo nalinena. Sisi nasi twaamini, na kwa sababu hiyo twanena.
Sisi nasi twaamini, na kwa sababu hiyo twanena. Sema tena amen.
Sema tena amina. Roho wa imani utasikia. Sema tena amen. Yeye atazungumza ndani. Wakati mwingine atakushurutisha roho wa imani. Atakwambia hata kama maisha haya, kesho yako sio hii. Sema tena amina kwa Bwana. Roho wa imani. Hebu nyosha mikono juu, sema Bwana Yesu, nijalie kuwa na roho wa imani.
Bwana Yesu, nijalie kuwa na roho ya imani.
Roho wa imani awe ndani yangu katika jina la Yesu.
Roho wa imani awe ndani yangu Katika jina la Yesu.
Asimamishe imani yangu.
Asimamishe imani yangu.
Asimamishe imani yangu katika jina la Yesu.
Asimamishe imani yangu Katika jina la Yesu.
Imani yangu isimamishwe katika jina la Yesu.
Imani yangu isimamishwe Katika jina la Yesu.
Ndio maana sikiliza. Sikiliza. Ukitegemea neno pekee unaweza ukafa. Neno pekee. Maliza. Kweli sio kweli? Lakini maisha yake yako vile vile. Kuna mtu ana mistari mingi lakini haimsaidii. Huyo mtu ana neno peke yake. Haoni matokeo ya hilo neno. Ndio maana neno tu kulisoma linaweza likabaki vile vile. Anasemaje kwenye hilo andiko?
Nitasoma Wakorintho wa pili sura ya 3 na mstari wa 6. Naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya,
Kuwa wahudumu wa agano jipya, Angalia, sio wa maandiko, Bali wa Roho.
si wa maandiko, bali wa Roho. Kwa maana andiko huua,
Kwa maana andiko huua,
bali Roho huhuisha.
Bali Roho huhuisha. Huhuisha. Andiko linaua. Andiko peke yake ukilitegemea unaweza uka. Lakini Roho anahuisha. Ndio maana maandiko yameandikwa tangu miaka na miaka, lakini bado tunatumia. Na kuna mtu anaweza akasoma andiko. Ndio maana tunasema hivi, ili roho wa imani afanye kazi, unapolisoma neno usilisome kama gazeti. Sema tena amina kwa Bwana. Usisome kama nini? Usilisome kama gazeti. Ukilisoma kama gazeti litabaki vile vile. Huwezi kuniambia umesoma kitabu cha Mathayo chote siku 5. Umesoma kama gazeti. Lakini anataka ukilisoma neno ulitafakari. Ukilisoma neno ulisemeshe. Ukilisoma neno utengeneze picha kwenye hilo neno. Ndivyo roho ya imani anavyotaka. Unatengeneza picha. Angalia, anasema sitakufa bali nitaishi ili niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Sitakufa bali nitaishi. Kumbe mimi fulani, bi fulani, sitakufa, nitaishi ili niyasimulie. Kumbe kuishi kwangu ni ili niyasimulie matendo makuu ya Mungu. Aha. Kama kuna watu wanataka nife, neno limekataa, mimi sitakufa. Unapolirudia neno, lile neno linabadilika, inakuwa ni roho, na ile roho inaumbika. Unaanza kutembea unajiamini, mimi sitakufa, nitaishi. Haujategemea tu neno, lile neno limeumbika, limekaa ndani yako. Sema tena amen. Sema tena amen. Ndio maana unaposoma neno litafakari, tengeneza picha ya hilo neno. Picha halisi unaiona kabisa unaposoma neno. Na unapotengeneza picha, kuna kitu kinaumbika, kuna kitu kinatengenezeka. Ndio maana kuna neno ukilirudia rudia linabadilika. Unaona, linabadilika au linaleta maana nyingine, maana umeirudia rudia. Ile maana ya kwanza inapotea. Ndio maana hilo neno, Mungu jinsi alivyo anataka unaposoma neno ulitafakari. Unaposoma neno uliweke kwako. Haya yote tunayosoma haya kwenye Biblia, haya ni mambo ya watu waliokufa. Sema amina. Angalia Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume yalikuwa hivi. Sasa hayo Matendo ya Mitume Tuyatengeneze yawe halisi sasa. Tuache wale, iwe ni wewe sasa. Utokee udhihirisho kwako sasa. Sema tena amina kwa Bwana. Sema tena amen. Ndio maana sikiliza, chochote unachotaka kitokee kinatokea. Ni wewe. Kama huamini, kamuulize Yesu. Maandiko yanasema Yesu alienda mahali alipolelewa, alipokulia, akaingia kama kanisani kama hapa, akaingia, akakaa pale, kama pale mbele pale akakaa. Halafu kuhani wakati anaendesha ibada akamuona Yesu, huyu si Yesu? Mtumishi huyo tumkaribishe. Akasema, Bwana Yesu, hebu njoo utusomee andiko, utufundishe andiko. Akasimama, akapewa kitabu kinaitwa Chuo cha Nabii Isaya. Zamani vitabu vilikuwa kila kitabu ni kitabu chake. Isaya pembeni ni cha kwake, Luka cha kwake. Sasa akapewa chuo cha Nabii Isaya. Alipopewa, jamaa huyu Yesu akatafuta mahali palipoandikwa Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na viwete, masikini, si nini. Alafu alipopaona akasoma, akasema haleluya, Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, walioonewa kuwa huru tena. Akafunga kile kitabu akasema, maandiko haya yametimia mlipokuwa mnayasikia. Sema amen. Sema tena amen. Kwa hiyo tafuta mahali palipoandikwa. Na shetani anaogopa mtu anayetafuta neno na lile neno analifanya kuwa la kwake, na lile neno unatokea uhai. Ni maombi yangu roho ya imani aumbike ndani yako, ulifanye neno kama la kwako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amina kwa Bwana. Glory. Angalia kama Yesu mwenyewe alitafuta hilo neno akasema ili neno limetimia leo. Ndugu, timiza neno, sema amina. Sema tena amina. Timiza neno na hilo neno litatimia. Mungu anapenda watu wanaotafakari, watu wanaojiuliza, kwani mimi, kwani yule inakuwaje? Na maandiko yanasema Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi, alifunga mvua isinyeshe. Tena anasema kwa neno langu mvua isinyeshe. Ni wewe tu. Una imani kiasi gani? Unaamini nini? Unataka nini? Leo hii Mungu aweke roho ya kufufua wafu kwa jina la Yesu. Sema tena amina kwa Bwana. Sema tena amen. Sikiliza, Mungu anakuangalia. Hata kuna wakati Mungu anakuita. Siku moja Mungu akamuita Musa. Angalia jinsi ambavyo ilivyotokea. Anamuita Musa. Alimuita kwa njia. Mungu hakuiti kwa namna unavyojua wewe. Angalia, Musa anachunga mifugo ya mkwe wake. Yuko porini. Mara akaona kichaka kinawaka moto, hakiteketei, yani hakiishi. Moto unawaka tu. Unaona? Unawaka tu moto. Anachunga tu. Akiangalia kwa vile vile. Yamkini kuna watu walipita walikiona lakini wakaondoka zao. Lakini maandiko yanasema Musa alipoona akasimama akasema, hapana, hii hali sio ya kawaida. Hebu ngoja nisogee niyaone haya maono. Ni kama hii hali sio ya kawaida hii. Hebu nisogee. Aliposogea anatafakari, anawaza kuhusu hicho kichaka kinawaka kiteketei. Aliposogea tu aone, akatafakari, Mungu akaongea. Akamwambia Musa, Musa. Akasema, hey, nini tena? Nini? Kwa sababu mawazo yake yote alipeleka pale, alitafakari. Kumbe kuna wakati ukisoma neno, ukitafakari, Mungu anaona mwanangu kuna kitu anakitaka hapa. Mbona amestiki sana hapa? Kuna kitu anakitaka. Unashangaa Mungu anaanza kufanya kitu. Ni maombi yangu roho wa imani aumbike ndani yako, atengeneze lile jambo ambalo limeshindikana, uone linawezekana leo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina. Glory. Maswali, kama Mungu anakaa ndani yangu, anakaa ndani yangu, kumbe anakaa ndani yangu. Kama maandiko yanasema mwili wangu ni hekalu la Tambua tu. Na shetani anatumia fursa ya kutotambua kwetu. Hatujui. Leo hii Mungu akupe ufahamu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema tena amen. Yohana sura ile ya 6 na mstari wa 63. Anasemaje? Hiyo Yohana 6:63. 6:63. Nisomee haraka.
Yohana 6:63.
Ndiyo.
Roho ndiyo itiayo uzima,
Roho ndiyo itiaye uzima.
mwili haufai kitu.
Mwili haufai kitu.
Maneno hayo niliyowaambia ni roho,
Angalia, maneno haya niliyowaambia ni roho,
tena ni uzima.
Tena ni uzima. Maneno haya niliyowaambia, Yesu anawaambia ni roho, tena ni uzima. Manake kuna roho nyuma yake. Ndio maana anayetamka hilo neno amevuviwa na nini? Kuna kitu gani kimemvuvia huyo mtu anatamka hilo neno? Kuna mtu amesema mchungaji anapotamka neno kuna kitu kinatokea, ni kwa sababu ni roho. Kuna roho iko nyuma ya hilo neno. Sema tena amen. Na lile neno linaanza kuumba kitu. Nyosha mkono wako, sema e Bwana Yesu, neema yako ikanisaidie katika jina la Yesu. Natamani nitoe hata mfano. Wewe njoo, njoo, njoo hapo. Njoo dada. Njoo. Nikuonyeshe mfano ya kwamba neno, kuna roho wa imani. Neno peke yake bila nguvu nyuma yake hakuna matokeo. Sema tena. Maandiko yanasema Mungu ametubariki baraka zote za rohoni. Rohoni zipo. Sasa kazi kuzichukua. Sema tena amina. Lakini zipo. Na ndio maana mami, simama hapa. Angalia huku, angalia huku. Usiogope. Uko vizuri kabisa. Sasa angalia. Nataka nitamke neno. Sawa? Na hilo neno sitamki tu kama neno. Nyuma yake kuna roho. Ndio hapo sasa tunapotabiri neno kwako, lile neno nyuma yake huwa kuna roho inaumba. Unashangaa kitu kinatokea. Sema tena neno. Ndio maana nasema neno huua. Anaposema neno huua, anamaanisha kuamini neno peke yake bila uwezesho wa Roho Mtakatifu. Uwezesho. Yaani kukifanya kitu kiwe halisi. Isiishie tu kwenye neno. Sema tena amen. Au jambo lingine, unaweza ukawa na mtoto ukasema kwa kweli hapana, huyu mtoto hii swali ya kawaida. Kuna roho nyingine hapo. Unaona, maana tayari umeshagundua, maana haiwezekani jambo lile lile kuna roho nyingine. Na kama kuna roho nyingine, ni roho ambayo inapush kitu kifanyike. Sema tena amen. Hata kama kilikuwa kipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mami, nyosha mikono yako. Angalia hapa, huyu yuko normal kabisa, si ndio? Tena yuko very happy. Inua mikono yako. Mimi nataka nitamke neno la nguvu juu yake. Nguvu, power. Alafu nikitamka hilo neno, kuna roho itafuatana na hilo neno. Sema tena amen. Alafu nikitolea mfano hivi, mami, kuna vitu Mungu anataka kufanya. Sawa? Yaani hapa umepata bahati. Hii ni kama zana. Sema tena amen. Angalia. Halafu hiyo roho itanisikia wakati nikitamka. Sema tena amen.
Kabla haijatokea. Si maana tuna imani kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Yatarajiwayo. Mami, unapata neema. Sawa, kuna kitu kinaondoka mkononi mwako, eneo hili la mahusiano kwako, yaani hicho kifungo kinaondoka. Angalia, tamke neno Baba, katika jina la Yesu, roho yoyote inayozuia binti huyu na iamuru kwa jina la Yesu Kristo. Angalia hili neno ninalotamka, nyuma yake kuna roho. Halafu na hicho kifungo kinasikia sauti hii, kinasikia sauti. Ndio maana imani bila matendo imekufa. We roho, mwachie kabisa huyu aende mahali pake. Order from heaven. Ni roho gani inakufanya uteseke? Aya, order. Umeamriwa umwachie binti huyu, umeshikilia. Aya, inue tena. Ukimuuliza hapo, bwana, mbona umeanguka? Hana majibu. Ila manake kuna roho. Kuna roho inafanya kazi. Na kwa neno hili ninakuapisha kwa jina la Yesu, usimtese tena, usimfungie tena, usifunge uchumi wake, usifunge mahusiano yake. Mahusiano yake, mahusiano ya kwake. Unaweza kuta unapata mtu vitu vinaharibika tu, vinaharibika. We roho, we roho unayemshikilia huyo mtu leo mwachie. Piga kelele. Nimesema piga kelele kwa jina la Yesu. Nimesema hivi, haijalishi ulikuja kwa sadaka au kwa maneno aliyotamka. Ninakuapisha kwa jina la Yesu. Piga kelele. Yaani wewe hata kelele. Unaona amepata faida. Sema tena amen. Umepiga kelele? Hapana. Umepiga kelele?
Hapana.
Hapana, hajapiga kelele. Kwa maana hiyo si yeye aliyepiga kelele. Sawa? Aliyepiga kelele ni yule aliyekuwa anamuonea. Sawa? Anamuonea. Na ndio maana sasa anaposema roho wa imani, yeye anaweka matokeo. Ndio maana roho wa imani ni uwezesho wa Roho Mtakatifu, anawezesha kitu kitokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nyosha mikono yako juu. Ni vitu vingapi umemwamini Mungu? Saidie maji. Ni vitu vingapi umemwamini Mungu vitokee, ila ulikosa roho wa imani? Leo Roho Mtakatifu atashuka ndani ya watu. Sema tena amen. Atashuka ndani ya watu hapa. Atashuka ndani ya watu hapa. Hata kile ulikuwa unaamini kitokee kikachelewa, roho wa imani atavipushi vitokee kwa jina la Yesu aliye hai. Sema tena amen. Atavifanya vitokee. Atasababisha vitokee. Atavileta vitokee. Kwa mfano eneo la mahusiano, mpaka uliwahi kuwaza mimi labda niwahi kuishi. Mami, au nisema uongo? Uliwazaje? Usiogope. Na?
Kuishi mwenyewe.
Angali aishi sasa binti mdogo mpaka ameshawaza, mimi nitaishi mwenyewe.
Sema tena amen. Sema tena amina. Roho wa Bwana akufungulie milango. Imani yako haitatingika tena. Nyosha mikono juu. Roho Mtakatifu ushukae kama moto, shuka ndani yake. Miracle. Na ili uwe na roho ya imani, unamhitaji Roho Mtakatifu, ndiye anayewezesha hiyo imani yako. Anawezesha hilo neno linahuishwa na kuwa na nguvu. Sikia nguvu hii, riba hii kwa ajili yako. Take it. Iwe juu yako. Iwe juu yako. Iwe juu yako. Yaliyokushinda yasikushinde tena. Sikia nguvu hiyo. Rapa sata kutapa. Reta zuya leo. Manake hapa kuna roho nyuma ya mchungaji anapotamka hivi. Ndio maana unaambiwa sio kila neno utatamka. Mtu mmoja alifunga siku zilikuwa 30, yeye hali wala hanywi. Alipotoka tu kwenye mfungo akasema katoto kalifanyaje? Akaambia nyamaza kimya, akawa bubu hapo mtoto. Ndio maana unapotamka neno uwe na uhakika ni unatamka nini. Kuna wengine hapa Mungu ashawazoea, wewe unatamka tu vyovyote, vibao vibao tunatamka. Ndio maana akamilishi. Maana siku akikamilisha akisema aweke hayo mamlaka kwenye kinywa chako, utawafanya watu wawe vichwa kama punda. Wanaambia kichwa kama punda. Sasa mchungaji, mimi ndugu zangu wanitenge. Hawa vijana wakasema, mfalme usipate taabu. Maana mara ya kwanza walipopiga filimbi tu, watu wote wakainama kwenye sanamu. Vijana watatu wamesimama wima tena wanatabasamu. Sema tena amen. Sema tena amen. Hiyo ni imani. Sema amen. Wamesimama tu. Na mfalme aliwapenda sana wao vijana waaminifu. Maandiko anasema wakamwambia mfalme, kuna vijana watatu tena ni wageni, wajinga wajinga hao. Hawakuabudu sanamu yako wala kuitii. Nendeni mkaseme nao. Yeye mwenyewe akaenda kusema, vijana, mbona mnaniangusha? Najua mmepitiwa. Ngoja filimbi ipigwe tena. Najua mtatii sasa. Angalia, filimbi ikapigwa. Kabla filimbi haijapigwa, wakamwambia wenyewe hao jamaa, mfalme sikiliza. Sisi hapa hatuabudu sanamu. Yaani sikiliza. Yaani huo moto ulioweka, huo moto huo. Yaani sisi hatuna haja ya kubembeleza. Yaani kama Mungu akituokoa sawa tu. Akiacha tuangamie ni sawa tu. Ila sisi hatuabudu sanamu. Hatuendi nje ya kile tunachokiamini kwa Mungu wetu. Sema tena amen. Kuna mtu 100,000 tu inamtoa kwa Yesu. Laki. Anaondoa uaminifu. Mtu anasema mchungaji 100,000 yote, 10,000 tu hizo. Msimbazi mmoja tu. Anamwacha Yesu, anamkosea Yesu. Wewe sio mwaminifu. Hawa jamaa akasema no, sisi hatuabudu sanamu. Mfalme alikasirika pale pale. Akaita mabausa, kamata hawa vijana. Dharau hao. Mabausa wenye nguvu wakawakamata vijana, moto umechochewa, wakawatosa. Waliowatupa wenyewe, kwa sababu ule moto ulikuwa ni mkali, walilambwa na moto. Yaani kule ndani inaonekana vumbi tu, ni vumbi liko. Kuangalia waliowatupa wamelambwa na moto. Mfalme akasema komesha yao ndio hiyo. Yaani mpaka akasema moto ulikuwa ni mkali sana. Yaani mpaka mabausa wangu wamelambwa. Wale ni majivu kabisa. Sikiliza, waliokutupa watakuona ng'ambo ya pili tena kwa jina la Yesu. Nasema watakuona ng'ambo ya pili. Sema tena amen. Walikuona haufai, watakuona. Sema tena amen. Ndio maana kuna jaribu linakuja, usiogope kupita kwenye jaribu. Maandiko yanasema tutapita katika moto, hautafanyaje? Ndio maana bado uko hai ndugu. Mungu ana kazi na wewe, anakutengeneza kwa Angalia maandiko yanasema walipotupwa, mfalme akanywa kinywaji. Komesha yao ndio hiyo.
Baada ya muda mchache, ndio maana aliyeokoka anapopita kwenye jaribu ni kwa muda mchache. Sema muda mchache. Sema muda mchache. Sisi hatukai kwenye jaribu, tunapita, tunaondoka. Sema tena amen. Sema tena amina. Natangaza usikae kwenye jaribu kwa jina la Yesu. Ninasema usikae hapo kwa jina la Yesu. Kuna nguvu kusogeza kwa jina la Yesu. Sema tena amen. Ndio, angalia hawa jamaa wapo kule kwenye moto mwanangu. Kwenye moto pale. Mfalme mara ghafla lile vumbi lilipoisha, ule mtibuko ulipoisha, mfalme anakunywa kinywaji. Yuko na mawaziri pale. Ghafla alianza yeye kuona, akatazama kwenye moto, akaona kuna watu wangapi? Watu wanne. Na wale watu wanne wanamwimbia Bwana katikati ya jaribu. Wanasema unaweza Yesu, unaweza Yesu. Kwenye moto, kwenye jaribu wanacheza, wanapiga step mwanangu, wako namna hii. Oh haleluya. Ah, sema tena amen. Sema tena amina. Ninatangaza imani yako iwe kubwa katikati ya jaribu, umwimbie Bwana. Katikati ya jaribu umtukuze Elishadai. Mungu aweke roho ya imani ndani yako. Pokea roho ya imani kwa jina Rabasa. Roho ya imani. Angalia, mfalme alipoona alishangaa sana, nusu azimie. Na Mungu akasema hutazimia mpaka uone. Ndio maana kuna maadui wengine hawatakufa mpaka waone baraka zako. Sema tena amen. Hey, ushawahi kuona adui yako unampelekea zawadi? Sema tena amen. Kuna maadui wengine ni wazuri. Ni wazuri. Sema tena amina kwa Bwana. Ni wazuri. Patie majibu. Ni wazuri sana. Akasema hapana, siamini nachokiona. Alidhani anaona maono. Akauliza waziri, waziri, hebu samahani, nisaidie kuangalia pale. Ninachokiona ndo naona unachokiona. Unaona nini mule kwenye moto, kwenye jaribu? Akamwambia mfalme, mimi nikitazama pale naona kuna watu wanne. Tena nikitazama vizuri ninaona mtu wa nne ni mfano wa mwana wa miungu. Oh, haleluya. Ninatangaza kwenye jaribu nalopitia hauko peke yako, uko na malaika. Sema tena amen. Ninasema hauko peke yako, uko na Yesu. Sema amina. Ninasema hauko peke yako. Ninakutangazia mchana wa leo ya kwamba kwenye jaribu lako, ya kwamba kwenye pito lako hauko peke yako, uko na Yesu. Sema amina kwa Bwana, na hiyo neema iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Glory. Sema tena amen. Angalia maandiko nasema mtu wa nne ni mfano wa mwana wa miungu, huku anacheza. Sikiliza, cha kushangaza ni hiki hapa, ya kwamba maadui za hawa vijana watatu walimuona Mungu wao. Sema tena amen. Sijaeleweka bado. Maadui wa hawa vijana Shadraka na Meshaki na Abednego, maadui zao walimuona Mungu hao vijana, lakini wale vijana hawakumuona yule mtu wa nne, ila ni maadui waliona mtu wa nne. Ndio maana kuna watu mko hapa, Mungu wako anamuona ila wewe humuoni. Wakiwa nje wanasema huyu mama ni hatari sana, huyu mama ni moto ulao, lakini wewe haujui kama wewe ni moto ulao. Ninatangaza Bwana akufunulie mtu wa nne kwa jina la Yesu, ili uwe na uhakika kwa arabaseta. Oh. Tena kuanzia leo hakuna cha sanamu tena, hakuna cha miungu tena. Ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego. Ninatangaza na wewe Mungu wako atapigiwa saluti, lakini kuna gharama ya kufanya Mungu wako apigiwe saluti. Ndio maana mfalme akasema ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, walitoa nafsi zao Angalia, anasema walitoa nafsi zao. Angalia neno anasema yeye atakayeangamiza nafsi yake atafanyaje? Ataiokoa. Na yule atakayeokoa nafsi yake atafanyaje? Utaiangamiza. Atakayeangamiza nafsi kwa ajili ya Bwana utaiona tena. Sema tena amina kwa Bwana. Sema tena amen. Ndio maana katikati ya ugumu anamuinua Mungu. Nikwambie siri, ukiwa unapita kwenye jaribu, funga sana mdomo wako kulalamika. Funga sana mdomo wako. Sawa, unaweza lia. Unaweza lia, sawa, lia. Na Mungu anataka aone machozi yako wakati mwingine. Lakini chunga sana kulalamika. Kumwambia Mungu unioni. Wewe Mungu unioni. Mungu ana upendeleo. Sikiliza, jifunze kwa Petro na Sila, Paulo na Sila. Wamefungwa gerezani, tena chumba cha ndani. Wamefungwa pingu, wamefungwa miguu mkatale. Lakini wanamwimbia Bwana, ainuliwe Bwana wa mabwana. Yaani sio makofi, mikono imefungwa hivi. Mpaka wafungwa wakawaangalia wakasema, jamani, hawa watu hawana akili hawa. Wamefungwa bado wanamwimbia Mungu sifa. Hawa hawana akili hawa. Kumbe walioko rohoni hutengeneza vitu vya ajabu. Sema tena amen. Wakati wamefungwa wanamwimbia Bwana, ghafla tetemeko ikatokea. Kwa nini? Kwa sababu katika ugumu walimwimbia Mungu sifa. Katika uzito hawakunyamaza. Kuna mtu ukipatwa hata kanisani huji. Unasema na hali mbaya. Napita wapi? Hapana. Jivute vute hivyo hivyo. Tena unaweza ukachelewa. Maandiko yanasema mabaya yakitupata tufanyeje? Yakitupata tukimbilie wapi? Sayuni. Jivute Sayuni. Chechemea Sayuni. Dondokea Sayuni pa. Sema tena amen. Nakwambia hakuna ajuae. Ukitoka hapo ghafla uko vizuri. Sema tena amina kwa Bwana. Sema tena amen. Ndio. Wenye haki watastawi kama mtende. Mfalme mmoja akamwambia mtumishi wake, kwa sababu tu hakufanya kile cha kwake kibaya. Angalia, akamwambia, kwa sababu umefanya hivi, wewe nawe nitakutupa kwenye tundu la simba. Kipindi hicho ilikuwa hukumu kama kipindi cha Danieli, hukumu adhabu yako kuuawa kwako sio panga, wanakutupa kwenye simba. Huyu mtumishi akasema, bwana wangu, sawa, nimekubali utanitupa kwenye tundu la simba, simba wanalue, lakini naomba kwanza unipe muda mwezi mmoja tu nijiandae. Huyu jamaa, mnaona hizi hekima, mwezi huu mmoja nijiandae, halafu baada ya mwezi utanitupa. Akasema sawa, haina shida. Sasa yule jamaa, yule mtumishi akaomba kazi kwa yule mtumishi anayewalisha wale simba. Akaomba nini? Aisi, naomba nikusaidie free, nitakuwa nawalisha mimi au simba wako, ndio kazi yako. Chukua ruhusa mwezi mmoja. Utafanyaje hiyo kazi? Yule jamaa akahudumia wale simba. Kila siku anapeleka misosi, anapatia simba wale, huku wanamwangalia, anawapa chakula simba wale, simba wale. Alafu siku nyingine akawa anajaribisha kujiingiza ingiza, watakula. Sema tena amen. Anajiingiza ingiza kidogo hivi, anawapa chakula, hawamuli, wanakula chakula. Sema tena amen. Hatua ya kwanza. Siku nyingine tena akaingiza mguu kabisa chakula, hawamuli, wanakula chakula. Nani ale mtu ambaye anampa chakula? Hayupo. Sema amina kwa Bwana. Ilipofika siku ya 25, jamaa akasema leo naingia kabisa mzima mzima nione nikiliwa sawa. Amepeleka msosi akaingia kabisa. Anawapatia. Hajaliwa ndugu. Akasema, naona sasa mambo yanakamilika hapa.
Kama vile mtoto anayenyonya, mtoto anaponyonya macho yote yanamwangalia mama usoni. Kweli sio kweli? Hivi tu yuko hivi. Anakopi vitu pale. Sema amen. Simba nao wanakula, wanamwangalia bwana wao. Kumbe wanasema, baba, Mungu akupe maisha marefu, uendelee kuleta misosi. Wanamuona usoni. Mwezi ulipofika, kamateni sasa. Wakamkamata yule mtumishi, wanampeleka kwenye simba ili amlarue, maana ndio hukumu yake. Wakakamata mzube. Kumbe simba wameshaona, jamani, bwana wetu analetaga msosi. Hii ana hatari leo. Wakati wanamrusha tu, amerushwa tu, alipofika tu wale simba wanamlamba tu. Yaani kama wanamkuna. Wanamwambia pole baba, pole baba, pole, pole baba. Tungekuwa na uwezo tungefungua mlango uende ukalete msosi. Kesho kumekucha anakuja. Jamaa yupo anadunda tu. Sema tena amina kwa Bwana. Utakuwa salama kwa jina la Yesu. Ninasema utakuwa salama. Sema tena amen. Ndio maana kuna watu wanaweza fanya hila kwenye maisha yako, wakatunga uovu. Sikiliza nikwambie, acha watunge uovu. Wakati mwingine wanakutengenezea njia, wakati mwingine wanamwamsha Yesu wako asimame nafasi yake. Acha kutungia uovu, Yesu yuko karibu na wewe. Biblia inasema watashindana lakini hawatashinda. Sema amen. Ila kuna watu wanajipigania, wanajitetea. Ndugu, usijitetee sana, acha Yesu akutetee. Sema amina kwa Bwana. Sema tena amen. Vinaonekana na hiyo roho. Sasa Mungu anakusaidia ufanye kwa wepesi. Unashangaa vitu vinafanyika kwa wepesi sana, hutumii nguvu. Utanisomea kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza. Kazi ya roho wa imani nyingi, yeye hutuwezesha ili tufanye neema Mungu kwa wepesi. Wengine umepelekwa kujaribiwa, kupimwa. Wengine uko jaribu unapimwa, unatengenezwa. Na kuna mwingine, kwa mfano, kama Mungu amekubebesha kwamba wewe utasaidia watu walioumizwa moyo. Halafu wewe mwenyewe umeumizwa moyo. Halafu nashangaa watu wanakuja kwako, tumekuja kupata ushauri kwako. Hapo unaona unasema mimi mwenyewe ni hayo hayo. Umekuja kwangu tena. Mungu, wewe uko shule pale kwa ajili ya hao watu, ili watakapokuja kwako uone mzigo wa kuwasaidia hao watu. Uje kuona mtu ndoa yake yenyewe inafungulia mipira. Yaani iko, yaani bado kidogo ivunjike. Alafu watu wanakuja, haisi, tumekuja ndoa yetu, tusaidie, tusaidie. Tena koma kabisa, usiseme jamani mimi mwenyewe ndoa yangu. Usiseme hivyo. Mwambie usiogope, neema ipo. Sema amen. Neema ipo. Kwa sababu Mungu amekuamini, anakutengeneza huko shule. Hawa wamekuja sasa kama jaribio. Wewe uko darasani. Ili watakapokuja kwako sasa, ili wasaidie sasa, ule mzigo utaubeba kama wa kwako, maana umeupitia, maana umeuonja. Kuna mtu unaweza kumwambia shida, anachukulia wepesi tu, maana hayo hayajui. Sasa mtu ambaye hajafunga ndoa, hebu angalia, hajafunga ndoa. Hajafunga nini? Ndoa. Hana mke, hana mume. Unamwambia aisee shauri. Sasa shauri sasa. Hajapitia, hajui. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisome anasemaje? Haraka haraka.
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani.
Alipandishwa na Roho nyikani
ili ajaribiwe na Ibilisi.
Ili ajaribiwe na Ibilisi.
Akafunga siku 40 mchana na usiku.
Akafunga siku 40 mchana na subiri kidogo. Hebu angalia, Roho alimpandisha Yesu wapi? Sio roho ya shetani, Roho Mtakatifu alimpandisha Yesu nyikani ili afanyeje? Ili ajaribiwe. Na ndio maana unaweza kufunga siku 10, siku 5, siku ya kufungua ukaibiwa pesa. Hapo nasema Yesu anapelekwa nyikani ili ajaribiwe, apimwe. Lazima upimwe ndugu. Lazima uangaliwe. Una uwezo kiasi gani? Sasa wewe unataka kuwa mtumishi. Kidogo tu jaribu unalia. Sikia, kulia tunalia kwa Mungu peke yake ndio tunalia. Mtu mmoja anaitwa Musa. Maandiko anasema Musa walipofika kwenye bahari ile, njia hakuna. Walipoangalia mbele wakaona Farao na jeshi lake wanakuja. Ai, wako vumbi limetimka. Maandiko anasema wakasema, Musa, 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 tunaangamia sasa leo. Umetuleta hapa tuangamie. Maandiko anasema Musa akatoka nje ya hema kwenda akaangalia kwenye jangwa kwa mbali, Farao na jeshi lake wanakuja. Mbele hakuna njia, hakuna mpenyo. Maandiko anasema Musa akawaambia, jamani sikilizeni, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana. Msiogope, Bwana atawapigania, mtanyamaza kimya. Hawa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena. Angalia imani. Kiongozi lazima uwe na imani. Maana unaongoza watu. Kiongozi, watoto wanakuangalia wewe kwenye familia. Sio njaa imekuja, baba nalia, mama nalia. Watoto sasa itakuwaje? Mtoto akikuangalia, unalia tena. Na yeye tena, wote mmenyamaza kimya. Mtoto mwambie, mwanangu, msosi unakuja. Hata kama hakuna mpango wa kuja, mwambie unakuja msosi. Wewe vipi? Mwambie msosi unakuja. Kuna mtu nimemwagiza. Uwe na imani. Unashangaa umetumia hiyo imani, mara msosi unakuja. Alafu watu wanasema, niliwaambia sisi wapo. Kweli baba ulisema. Ulisema kabisa. Mungu anasikia, anakuona, sema amina. Musa kwa imani akasema, simameni tu mkaone wokovu wa Bwana. Na kweli wakimwangalia Musa, Musa amemaanisha. Amemaanisha halii kama wao. Kiongozi anasema mtaona wokovu wa Bwana. Hawa Misri hao mnaowaona hamtaona tena. Lakini wakiangalia wale pale sasa wanakuja. Lakini anasema hamtaona tena. Sema tena amen. Angalia Musa aliposema hivyo akaingia kwenye hema akalia. Akalia, Mungu wangu tunaangamia. Hii tunaangamia hakuyasemea pale. Sema tena amen. Sema tena amina. Usivunje watu moyo, watie nguvu watu. Sema amina glory. Hey, na Mungu anafanyaga mwishoni, akili yako inapofika mwisho anajitokeza. Sema tena amen. Mungu ajitokeze kwako kwa jina la Yesu. Ni kama vile tai. Tai akitaka kumfundisha mtoto wake kuruka, angalia anachofanya, anampeleka mbali sana, mbali mno. Halafu akiwa juu sana anamwachia, halafu yeye anaenda hivi, halafu mtoto anabaki hapo sasa anahangaika na shuka. Halafu tai anaenda mbali kwa hivi, anamwangalia mwanae kwa mbali, maana macho yake si makali, sema amen, yanaona mbali, anamcheki kwa mbali anapohangaika. Mtoto huyo mpaka mtoto akiangalia mama hamuoni, imeisha hapo, hamuoni. Sasa anakazana sasa na lile akazana yani kwa nguvu zake zote, maana mama hamuoni. Angemwona mama angejilegeza tu. Unaona bwana, anamwacha tu, anakazana sasa, ila akiangalia hamuoni mama. Akikaribia kudondoka chini, mama yake hutokea na kumnyakua. Bwana akunyakue kwa jina la Yesu katikati ya adui zako. Sema tena amen. Mpaka anasema nilikuwa naangamia. Sikiliza, wakati akili yako imefika mwisho, mwambie Bwana, akili yangu imefika mwisho, nimebaki na wewe peke yako, sina mtu mwingine wa kumwangalia. Ndio maana kuna watu wako hapa, ukiangalia mbele yako wala huoni mlango, ukiangalia kushoto wala huoni njia, ukiangalia kulia wala huoni mpenyo, ukiangalia nyuma wala huoni msaada. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema nitatazama Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Nami natangaza mchana wa leo, hiyo neema iwe juu yako kwa jina la Yesu aliye hai.